Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, Simba tumeweza kufuzu na kuingia hatua ya makundi. Wachezaji wetu wameweza kujituma kucheza mpira mzuri sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu pia utimamu ambao walikuwa nao wachezaji pamoja na mbinu walizokuwa nazo Fadlu Davids. Tumeweza kupata goli la kusawazisha, tukalevel ikawa scoreboard ikawa 1-1. Baadaye tukaongeza goli la pili kipindi cha kwanza ikawa 2-1. Mapumziko nikawaambia watu tunaweza kuongeza goli lingine tutakuwa na 3-1. Watu wengi hawakuniamini. Alivyokuja kufanya mwalimu akamtoa Kibu Dennis, akaingiza kina Fabrice Ngoma kwenda kuziba katikati, akamuingiza Balua. Ndio maana mpira wakacheza kwa kukabia chini kwenye low line. Akauchukua beki Kramo Shamo, akapiga pasi ndefu na pinpoint pass, akachukua Ateba, akapiga kimo cha mbuzi, akachana kwenye pembe, goli la tatu. 3-1, 3-1, 3-1. Simba tunaingia hatua ya makundi, tunachukua hela za kafu. Sifa na pongezi zote ni kwa Mo Dewji na viongozi wenzake kumleta Elia Mpanzu. Tunaenda hatua ya makundi, timu ngumu kule ni Zamalek na imani Simba tunaenda fainali. Kabla ya jana asubuhi wa mara juzi jioni niliwaambia itakuwa 3-1, na tulijitahidi kama kamati kufuta goli moja, ilishindikana mpaka leo saa 10 alfajiri. Kwa hiyo tuliona kwamba kama watafunga wao, sisi wakianza kufunga sisi tuna mimina ya kutosha.
Performance ya Leonel Ateba licha kuwa goli lake la pili limeweza kukataliwa, unaizungumzia vipi kwenye siku ya hii leo? Moja kati ya mchezaji aliyekuja dakika za jioni kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini anaonyesha nini sababu ya yeye kuwepo Simba Sports?
Leonel Ateba ni complete striker, anacheza 10, anacheza 9, anacheza 7, anacheza 11. Inahitajika namba 10 ambaye ni versatile player ambaye anaweza kumlisha pasi za mwisho ili Ateba aweze kuiandikia Simba magoli mengi zaidi. Kabla ajaje nilipopata tesi zake kufuatilia nikaona alitoka Kameruni mechi 40 na goli 48. Nikaona huko alikotoka mechi 11 assist 10, mechi 3 assist 4 goli 1. Kwa hiyo nikajua akija Simba tena kupata msaada wa magoli mengi na assist nyingi. Wapongeze uongozi, wapongeze benchi la ufundi, wapongeze wachezaji. Tumeingia hatua makundi kwa kishindo.
Ugumu ulikuwa wapi ardhi ya ugenini kiasi cha Simba kuweza kumaliza shughuli yake kwa yeye kuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ndio tafsiri yenyewe ya ukubwa na mkubwa anamalizia michezo yake nyumbani, au kuna la ziada ambalo Simba Sports wamelifanyia marekebisho na wameweza kuondoka na ushindi mnono?
Ndio. Ugumu wa mchezo ugenini ulikuwa kwa mchezaji mmoja ambaye anayeshindwa kufikiria kwa haraka haraka, anaitwa Joshua Mutale. Joshua Mutale atakuwa kabla hajapokea pasi au afikiria atapiga pasi wapi. Kwa hiyo akipokea mpira anakaa sekunde 2 bila kuchukua maamuzi sahihi. Ndio maana tulichelewa kuchukua pointi 3, kuchukua magoli tukiwa ugenini. Lakini awali na yote kwa yote, nashukuru Mungu tumeshinda, tumeingia hatua ya makundi.
Naona labda na lakini bila shaka wanaofika ni washukuru wote, kina Jabu Hamisi, Injinia Salimu Abdalla Mhana Darie, lakini bila kumsahau kakaangu Mao Kigamboni, mzee wa bandari, mtu mwenye Simba yake, tulikuwa naye leo.
Yule asiyefaa kafaa. Edwin Balua walikuwa wanambeza sana, wanasema hafai kuwa katika kikosi cha Simba.
Alosema hivyo huyo atakuwa ngogwe. Hamna mwana Simba atakuwa ngogwe. Hakuna mwana Simba aliyombeza Edwin Charles Balua. Hakuna huyo mtu mwana Simba yoyote, hakuna. Balua ana kasi mpaka mimi nimemwita jina la Ibaraki, akionyesha jicho lake pale na ule mpira anauweka pale pale. Mifano yake kwenye faulo anapopata akisema na ulenga ule mwamba, basi aidha mwamba utagonga itaingia au kipa atapata tabu kutaka kuvunjika kiuno. Lakini leo umemuona leo mwamuzi laini tu yule katunyima magoli mengi, maana kila mipira ilikuwa inaenda yeye anasema offside. Sasa Edwin Charles Balua akafanya ufundi wake, kwa sababu kama mpira ule angekosa angeingia kwenye lawama, lakini kaona huu mpira nikimpa huyu yule kule mwenye nongwa atasema offside, kwa sababu ya kwanza akasema offside. Hatukujua offside alotoka na mpira katikati ya uwanja au offside huyu alomalizia kutia mpira nyavuni. Kwa hiyo ina maana yeye alichofanya kamchekecha mtu kampindua, na tulisema tunawakaanga, kamkaanga, kamgeuza, kamkaanga, alivyoweka kwenye mguu wake ule ambao wa kutembelea mnaoita Iboraka, akapiga kwenye nyavu ndogo chini. Mwisho wa siku tukawa naye kwenye kibendera cha kona huku anashangilia. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote au Na hivyo Ngogwe. Na ukisema asiofaa kafaa, walikuwa wanamtaka. We habari una au kuwasikia wanamtaka Simba sasa hivi?
Wanaomtaka Sikagoma Mzaramo.
Bwana huyo Kagoma wamemshindwa, na wamemshindwa baada ya kufanya makubwa, ndo wameona he, kumbe anafaa. Huyo ndo useme asiofaa kafaa. Wao waliona hafai. Sasa hivi unamuona anacheza kwenye mashindano ya kimataifa, anafanya vizuri. Hii timu ni kubwa. Hii timu kila mashindano haya hawatoki hapa. Hawatoki hapa. Sio timu yetu kama hizo timu za wengine ambazo hazijawahi kucheza hatua ya makundi, wanaipiga alafu wanasema wamewapiga. Sisi tunacheza na timu kama hizi kila mwaka, unawaona wanacheza nusu fainali kila mwaka, wakifika nusu fainali, robo fainali.
Musa Kamara Spiderman, kuna nyakati alitoa roho zenu zilikuwa mkononi, anakuja kuvunja ule uteja wa kwamba kila saa clean sheet anachukua mtu mmoja.
Viongozi wetu wamemleta yule kwa ajili ya kazi ya hii na michuano hii, lakini na kwenye ligi pia zile tunzo zilizokuwa hapa ndani za magolikipa zote atabeba.
Kamara
Yuko vizuri kwenye fitness ya miguu, anapopata mpira anaweza kumlamba mtu chenga na akapiga pasi akaiomba tena, lakini pia ukimpigia yeye kwenye kona zote za miamba yumo. Umeona kuna moja aliruka kama kingedere kwenye kwapa kule, ikatoka kona ikaenda ukatoka kule wa kurushwa, lakini ukaona nyingine ndani ya sita akaitoa ikawa kona, si umeona hapa na hapa. Sasa yule ndo goalkeeper Musa Kamara, yule ndo goalkeeper.
au wengine,
Hao wengine tayari wakati wao ushakwisha, wakae tena wasubiri kupanga. Ukiambiwa Musa Kamara namba 1, basi we tegemea kugombea namba 3 au namba 2.
safari moja inaanzisha safari nyingine. Simba tayari hatua ya makundi, unauona ule ubaya ubwela ukifika nusu fainali
Sio ikifika nusu finali, wewe unasema nusu finali. Kwenye shirikisho nataka nikachukue kabisa. Hii Mungu labda kule katutoa. Sisi tunakwenda kuchukua kombe kabisa. Hatutaki kufika nusu finali, hayo sio mawazo yetu.
haitoshi.
Klabu yetu ni bora na iko vizuri, na huku shirikisho sisi ni majiant kwa sababu kwenye nani rekodi za kafu zinatubeba kuwa sisi ni wababe. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila tutakayomkamata vivinyura magiti tunapiga, kila tutakayemkamata tunapiga, na kila siku tunavyokwenda timu inazidi kuimarika. Mara ya kwanza nilikwambieni Debora Fernandes Mavambo, hata jina lake wanaomwita Debora sasa hivi hakuna, kumbe wamemuona yule bwana mwanaume. Sasa hivi kila mtu Diplo, Diplo, disconnector, disconnector. Debora tena hakuna, lipo mnalisikia?
Alipo
Sasa yule ndo mwanaume leo kaja kunipa hapa 80%, kapiga mpira kule alipiga 40% hivi, 45 ya performance.
Mzalamu, umemwona Elia Mpanzu ndani?
Nani?
Elia Mpanzu
Huyo wakati wake atakuja. Sasa nikimuona maana yake nini? Sinamuona kila siku kwenye picha.
unamuona?
Huyo tayari wetu. Mashabiki wa Simba wote wanajua Elia Mpanzu ni wa kwetu. Kwa hiyo hawana shida. Wewe labda ungeniambia kabisa, ungeniambia bwana yule Leonel Guardiola Ateba umemuona?
Yaani Ateba kwa Guardiola.
Sasa wewe uone kazi yake. Ule mguu wake si unaona anavyowafanya. Kama yule mwamuzi wa kule angekuwa vizuri leo angeondoka na mpira wake. Umeona?
Mzalamu
Lakini bila kumsahau umemuona na huyu Jan Charles Fernandez Mendes Ahoua.
Chalea au
Umemuona? Balaa lake zito bwana. Balaa lake zito. Hii ndio Simba.
Kibu Dennis, Kibu Mkandaji ameanza katika kikosi cha kwanza. Kiwango chako na kiongeleaje? Maana alikuwa na matatizo. Kiwango chako na kiongeleaje?
Matatizo gani? Labda wewe niulize matatizo gani?
Mzalamo, kiwango cha kipa wenu Pinpin Kamara, kiwango cha Pinpin Kamara, save ya mwisho kabisa ambayo inawarudisha katika uwanja
Mashabiki walisema Kibu Dennis kiwango kimeshuka.
So ya mwisho kafanya zaidi zaidi. Umeiona ile moja karuka kwenye kwapa akaitoa ikawa ya kurushwa, lakini akafanya moja akaikwepa hapa na hapa.
inaitwaje ile?
Kwa hiyo huyo yani hatakiwi kuzungumziwa kwa sababu kashaonekana. We unajua huyo ni nani, mimi najua kwamba kafanya mambo gani. Tuendelee na wachezaji wengine ambayo waliofanya makubwa kabisa, ambayo wana Simba leo imewafurahisha.
Mzalamo, wachambuzi walisema mmetosheka na yale magoli ya mama, hamtaki hela za mama. Leo utata wa magoli umekwisha. Sasa unatoa taarifa, unawaambia nini wachambuzi waliosema Simba ina safu dhaifu ya ushambuliaji?
Sisi labda tuwaambie tu magoli ya mama sisi ndo tunachukuaga nyingi nyingi nazo kwenye mechi moja.
Unaoshangaa mechi moja, si unakumbuka mechi moja tu tulichukua nani milioni 35 tukaunganisha na zile nyingine, wale waliokuwa wanatamba wamecheza na vibonde, si uliona tuliwazidi. Kwa hiyo sio wala hatuna haja na hela za mama. Hela za mama tutachukua, wala hatuna wasiwasi. Na huu mwanzo mzuri kabisa, na kila tunapokwenda team performance inazidi kuwa juu kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda ni kufanya makubwa makubwa kwenye ligi na mpaka kwenye CAF Champions League.